Habari, leo nataka nikufundishe kuhusiana na uwekezaji unaojulikana kama hisa. Okay, so ni uwekezaji wa hisa, na huu ni mwongozo wa namna ya kuwekeza katika hisa especially kwa Watanzania. Okay, sasa hisa kwa Kiingereza ni shares, na huu ni uwekezaji ambao huhitaji kujishughulisha. Unajua ni tofauti na biashara kwamba lazima ufuatilie mauzo, leo kiasi gani kimepatikana, pengine kuna hasara yoyote, lakini hapa hujishughulishi na chochote. Cha msingi baada ya kuwa umewekeza, wewe unachosubiria ni dividend yako au gawio. Okay? So unahitaji kuelewa na kuwa na maarifa ili uweze kuwekeza sawa sawa. Okay. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwa nini uwekezaji wa hisa? Nataka nikwambie kwamba katika dunia ya sasa watu wengi sana wanategemea mishahara, biashara zao kama vyanzo vikuu vya mapato. Okay? Lakini wamejisahau kuwekeza. Na ngoja nikwambie, inawezekana kabisa ukawa na fedha kwa sababu ya biashara, lakini kama unataka kuwa tajiri lazima uwe mwekezaji. Mwekezaji maana yake ni mtu gani? Ni mtu ambaye anaweka pesa sehemu inazaa akiwa amelala. Sijui kama unanielewa. Yaani kama wewe ili utengeneze faida ni lazima uwe macho, uhusike kwenye hiyo kitu unayofanya, maana yake bado itakuchukua muda mrefu sana. So uwekezaji ni nini? Uwekezaji ni pale ambapo unaweka fedha, alafu ile fedha moja kwa moja inakuzalishia pasipo wewe kujishughulisha na chochote. Okay? So uwekezaji wa hisa ni njia ya kumiliki sehemu ya kampuni na kupata faida kutokana na mafanikio yake. Kwa mfano, mimi nataka kufungua kampuni, lakini nikagundua kwamba hii kampuni linahitaji fedha kubwa sana ili niweze kukidhi baadhi ya vitu. Okay? Nikatafuta washirika wengine watano. Sasa remember, labda inaweza ikawa kampuni ina jumla ya bilioni 100, bilioni 1, si ndio? Mimi na milioni 800. Maana yake imepelea milioni 200. Okay, kufika bilioni 1. So nitatafuta watu wengine ambao watawekeza milioni 200, maana yake mimi nitakuwa na 80% umiliki wa ile kampuni. Umenielewa eh? Alafu wale wengine zile 20%. Nategemea watakuwa wangapi na watatoa kiasi gani, kiasi gani, watagawana kwa asilimia. Sijui kama mmenielewa mpaka hapo. Kwa sometimes hisa ni namna pia ya uwekezaji wa hisa ni namna ya unaweza mkaanzisha kampuni au kufanya jambo mkiwa watu wengi. Umenielewa eh? Yes. Ndio maana hata unapoenda kusajili kampuni sometimes utaombwa shares, utaombwa shareholders. Umenielewa eh? Yes. So uwekezaji wa hisa ni njia ya kumiliki sehemu ya kampuni na kupata faida kutokana na mafanikio yake. Okay. Na kwenye hiki kitabu nitakupa mwongozo rahisi wa hatua kwa hatua jinsi ya kuanza safari, pengine kufungua account na kila kitu, namna ya kuweka fedha ili uweze kununua hizo hisa. Na makampuni ni makubwa, CRDB, NMB na kampuni zingine. Okay. Sijui kama mmenielewa hii sehemu ya kwanza. Kwa hiyo uwekezaji wa hisa ni njia ya kumiliki sehemu ya kampuni, na pale ambapo ile kampuni hisa moja inapanda thamani, maana yake nini? Maana yake ni kwamba faida pia zinaongezeka, na jinsi ambavyo hiyo kampuni inafanikiwa ndivyo ambavyo hisa yako moja, share yako moja inaongezeka, maana yake na faida yako inaongezeka, yani thamani ya hela uliyoweka inaongezeka. Imagine ulinunua hisa, kuna kipindi CRDB iliporomoka hadi ikafika shilingi 100. Okay? Sasa kwa mfano umenunua labda hisa zako za 100 100, si ndio? Labda 100, maana yake hiyo ni shilingi ngapi? Hiyo ni 100,000. Alafu zikapanda hadi 700, si ziko 100, maana yake hapo na ngapi? Hisa moja ikapanda hadi 700, kutoka 100 hadi 700, alafu una hisa zako 100, maana yake unazidisha kutoka kwenye 100,000 hadi kwenye 700,000, unakuwa na faida ya shilingi ngapi? 600,000. Remember, Hujatoka jasho, hujakohoa, okay? Hujafanya chochote. Sijui kama tunaelewana hapo. So uwekezaji wa hisa inaweza ikawa ni njia rahisi zaidi ya wewe kutengeneza faida. Sijui kama umenielewa. Nataka kwanza tuelewane hapa kabla sijaenda mbele. Okay. Kwa hiyo na wewe unaposema unanunua hisa CRDB, maana yake unachofanya unachukua sehemu ya umiliki wa ile kampuni. Okay? Yes, kuna watu wanamiliki labda 20%, 30%. Okay? Na wewe utakuwa huko chini 0.0% ngapi, lakini kampuni ikikua na wewe ile faida yako inaongezeka. Okay, sasa hisa ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Okay, kama ambavyo nimetoka kukuelezea. Kwa ni sehemu ya umiliki wa kampuni, kwamba kampuni ina jumla ya capital, I mean bilioni 1, si ndio eh? Alafu kuna hisa kiasi fulani, umenielewa eh? Wanakuja wanaweka thamani sasa ya kwamba kila hisa ina gharama hii, na wewe ukanunua hisa kiasi fulani, maana yake unakuwa sehemu ya umiliki wa hiyo kampuni. Okay, umenielewa? So ikiwa kampuni ina faida, unaweza kupata mgao wa faida ambao unaitwa dividend, okay? Au dividend, okay? Na pia thamani ya hisa yako inaweza kupanda. Inavyopanda maana yake kama nilivyotoa mfano, pia kiasi cha fedha ambacho uliweka kinapanda pia. Ikishuka pia the same. Sasa soko la hisa ni nini? Unaweza kuwa unajiuliza soko la hisa la Dar es Salaam maana yake nini? Okay? Soko la hisa ni mahali ambapo hisa hununuliwa na kuuzwa. Okay? Sijui kama unanielewa. Soko la hisa ni mahali ambapo hisa hununuliwa na kuuzwa. Ni kama tu soko la kawaida. Umenielewa eh? Kwa mfano sasa hivi nikitaka kununua hisa za CRDB, maanake nitaenda soko la hisa linaitwa DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Sawa eh? Nikitaka kuuza pia nitaenda kule kule. Lakini kama nitatumia DSE hisa kiganjani, lazima nitapitia kwa nani? Kwa broker. Na brokers wako wengi, nitakuelekeza kwenye video zingine, okay? Kwa hiyo soko la hisa ni mahali ambapo hisa zinanunuliwa na kufanyaje? Na kuuzwa. Ukitaka kununua hisa au kuuza, lazima uende kwenye soko la hisa. Okay. Yes. Hisa huuzwa kwa bei ambayo hubadilika kulingana na mahitaji na hali ya soko. Yes, kuna muda zinashuka zinapanda, kama ambavyo nimekuambia CRDB iliwahi kushuka hadi shilingi 100. Wajanja wananunua, ikiporomoka wewe ndo muda wa kuikimbilia kununua, kwa sababu kama una uhakika lakini itarudi. Yes. So jinsi sasa soko la hisa linavyofanya kazi, okay? Kwanza lazima ujue soko la hisa linaendeshwa na wanunuzi, okay? Wanunuzi, watu wanaonunua au wawekezaji, okay? Ukitaka kuwekeza si unanunua, lakini pia kuna wauzaji, sawa eh? Yes, kuna wauzaji au wamiliki wa hisa, okay? Au wamiliki wa hisa ndo CRDB wenyewe. Wana hisa zao kadhaa, kwa hiyo wanakuuzia wewe, ukinunua unakuwa umewekeza. Sasa kunakuwa na wanunuzi na wauzaji. Why? Because kuna wawekezaji ambao wananunua, alafu kuna wamiliki ambao wanauza. Lakini kampuni hujiandikisha kwenye soko. Kwa mfano hapa sisi tunatumia DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam, sawa. Na wawekezaji wanaweza kununua hisa zao kupitia madalali au brokers. Kwa mfano kuna Orbit, si ndio eh? Na wengine hao. Orbit kwa sababu namtumia nimemkalili, okay? Kuna Zan, kuna wengi, okay? Madalali au kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Bei ya hisa hupanda au kushuka kulingana na habari kuhusu kampuni, uchumi wa nchi na matokeo ya kifedha. Hizi tunaitaga fundamentals, okay?
Yes. Kuna wakati sasa hisa moja inaweza kuharibika. Kwa mfano, ukisikia labda CRDB kulikuwa na kiongozi CRDB ambaye ndo alikuwa wanaona ndo alikuwa vizuri sana kwenye kuhakikisha CRDB inafanya vizuri, alafu kasikia amejiudhuru, lazima hisa zitacheza, zitaporomoka. Umenielewa eh? Yes, zitaporomoka. Lakini ukisikia CRDB wameingia ubia na kampuni fulani na ukaona kuna somehow matunda, maana yake utakutana na hisa pia zimefanyaje? Zimepanda. Kwa kuna taarifa tofauti za uchumi, habari kuhusu kampuni ndani humo, pengine kuna ugomvi, utasikia viongozi wanavita, maana yake hisa zinaporomoka. Ndio maana kama unaangaliaga movie za wenzetu za nje kule, okay? Zile movie za wenzetu za nje, unaweza kukuta familia inatafutiwa skendo fulani, alafu kisha atafutiwa ile skendo, ile skendo inaenda kwenye media. Ikishaenda kwenye media, unaona wale investors, wawekezaji wanaanza kupiga simu, umefanya kitu gani bwana? Tunauza. Wanaanza kuuza hisa zao. Wakianza kuuza wale jamaa hisa zao, haya, hasa wale wawekezaji wakubwa wale, inaanza kuporomoka kuporomoka, na wale wengine wadogo wadogo na wenyewe wanaanza kuuza. Hapo ndo unaona jamaa wanapata loss hata ya bilioni 2. Do you think kwa nini makampuni ya kina Elon Musk unaweza ukashangaa kwa siku hata hasara ya dola bilioni 4? Usifikiri Elon Musk anaimiliki SpaceX peke yake. Watu kama Jeff Bezos unaweza kukuta anamiliki hata 20% tu ya kampuni nzima. Umenielewa? Why? Because the more inakuwa, the more unapiga hela. Uhitaji kusema kwamba ni ya kwangu ishikilie, kwa sababu kama kuna watu wanawekeza alafu kuna faida, maana yake the more wanawekeza wale watu, the more wewe, hata wewe pia unapiga faida zaidi. Si umenielewa mpaka hapo? Yes. Yeah. Huu mfumo wa hisa pia ni mfumo unaotumika kuendesha makampuni mengi kama ambavyo CRDB, NMB na zingine zinaendeshwa. Na zenyewe tu ni kwamba zimeamua kuwepo kwenye soko la nini? La hisa. Lakini makampuni mengi sana yanaendeshwa kwa mfumo huu, japokuwa hayapo kwenye soko la hisa. So hivi ndivyo ambavyo soko la hisa linafanya kazi. Nadhani umenielewa kiufupi zaidi hapo. Okay. Soko la hisa la Dar es Salaam sasa tulizungumzie. Moja ya soko kubwa kuliko masoko yote ni soko la New York, okay? Yes, ni soko kubwa sana la hisa. Sasa soko la hisa la Dar es Salaam ni soko rasmi la hisa nchini Tanzania, okay? Almost kila taifa lina soko lake la hisa. Hapa ndipo makampuni ya Tanzania yanapouza hisa zao kwa umma. Unahitaji kuwa na akaunti ya CDS, Central Depository System. Hii akaunti unafungua online, okay? Nitakuelekeza ili uweze kuwekeza. So unahitaji kuwa na account na hii CDS ni namba unapewa. Sawa eh? Unaweza kuifungua kupitia benki au wakala wa soko la hisa aliyeidhinishwa. Kuhusu hapo kufungua nitakuonyesha, wala usijali. Sasa naomba tuende kwenye faida za kuwekeza katika hisa. Lakini kabla hatujaenda, naomba ili video hii isiwe ndefu sana, tuishie hapa, alafu video inayofuata nitaendelea kwenye swala zima la faida za hisa. Tuendelee kuwa pamoja.